Ya Taifa ya Uchaguzi imetoa rai kwa wananchi wenye sifa kujiandikisha, kujitokeza na kuboresha taarifa zao kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kuanza Septemba 4 hadi 10, 2024 katika mikoa ya Mara, Simiyu na Manyara. Rai hiyo imetolewa leo na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacob Mwambegele, wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Musoma mkoani Mara kufuatia kumalizika kwa mkutano wa wadau pamoja na mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa watendaji wa uchaguzi wa mkoa huo.
Nasisitiza kuwa makini katika kila eneo la usambazaji na utunzaji wa vifaa na muda sahihi wa ufunguaji na ufungaji wa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Aidha, ni vyema kuwasisitiza watendaji walio chini yenu kuzingatia matumizi ya lugha nzuri pamoja na kufanya kazi vituoni muda wote hata kama hakuna waombaji wanaojitokeza.
Tukio kama hilo la kufunga mafunzo limefanyika pia mkoani Simiyu, ambako mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Magdalena Rwebangira amewataka watendaji hao kufuatilia kwa karibu zoezi hilo ili lifanikiwe, kutoa kipaumbele kwa makundi mbalimbali na kuwa makini katika usambazaji na utunzaji wa vifaa.
Ninaomba nitoe wito kwenu mfuatilie kwa karibu zoezi hili na kushiriki kikamilifu ili kuhakikisha kuwa linafanikiwa. Mnasisitizwa kuwa makini katika kila eneo la usambazaji na utunzaji wa vifaa na muda sahihi wa ufungaji na ufunguaji na ufungaji wa vituo vya kuandikishia wapiga kura. Vile vile ni vyema kuwasisitiza watendaji walio chini yenu kuzingatia matumizi ya lugha nzuri pamoja na kuwapa vipaumbele makundi maalum kama wazee, walemavu, wajawazito na kina mama wenye watoto wadogo vituoni.
Mkoani Manyara, mafunzo kama haya kwa watendaji wa uchaguzi ngazi ya mkoa yamefungwa na mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama Kuu Mheshimiwa Asina Omar, ambaye amewataka watendaji hao kutekeleza kwa vitendo waliofundishwa ili uboreshaji ukafanyike kwa ufanisi mkubwa.
Mafunzo haya yalilenga kuwajengea uwezo na uelewa wa majukumu mlionayo kwa nyadhifa zenu mlizoteuliwa na tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa na kwamba baada ya nyinyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika mafunzo haya, elimu na ujuzi mliopata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote mliofundishwa. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo itakayotolewa na tume. Ninapenda kutoa wito kwenu ninyi nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Naye mwenyekiti wa mafunzo hayo mkoani Manyara, Bi Anna Philip Mbogo, ameushukuru uongozi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuwaamini kwenda kufanya kazi hiyo ya uboreshaji na kuahidi kuifanya kwa weledi.
Nichukue fursa hii kushukuru sana tume, watendaji wote wa tume kuanzia mkurugenzi, kwanza kwa uteuzi kwamba ameweza kututeua na kutuamini kwenda kufanya kazi hii, na sisi tuko tayari kwenda kuifanya, na tunashukuru sana kwa mafunzo haya ambayo tumeweza kujifunza mada mbalimbali ikiwemo na uraia, fomu mbalimbali zitakazotumika kwenye zoezi hili, lakini na mfumo ambao unaenda kutumika kuboresha taarifa na vilevile vifaa mbalimbali kama BVR, na vilevile tumepewa maelekezo mbalimbali kwa masuala ya fedha, vifaa, utunzaji wa vifaa. Kwa mada zote ambazo zilipangwa kufundishwa, zote zimefundishwa kwa umahiri mkubwa, na sisi tumeweza kuzitambua na kuelewa, na tuko tayari kwenda kufanya kazi kwa kuanza na mafunzo ya watendaji ambao wako ngazi ya kata, lakini na vile vile Baadaye tutakuwa na mafunzo kwa wale waandishi wasaidizi na wale waendesha BVR. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kufanya hiyo kazi ya tume na tunaamini kabisa kazi hii itafanyika kwa ufanisi mkubwa katika mkoa wetu wa Manyara.
Mafunzo haya yanafanyika ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mzunguko wa 4 unaojumuisha mkoa wa Mara, Simiyu na baadhi ya halmashauri za mkoa wa Manyara ambazo ni pamoja na halmashauri ya mji wa Babati, halmashauri ya wilaya Babati, Hanang' na Mbulu, ambapo uboreshaji utaanza Septemba 4 na kukamilika Septemba 10, 2024 kwa siku 7. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji huu ukiwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.